Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wa Mungu mahali popote mlipo, siku nyingine njema nasimama mbele yenu, nataka kuwapasha habari njema wote ambao wanaofuatilia hii channel, wanaotusapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu, wanaotusapoti kwa ajili ya neno la Kristo liende mbele na Bible Revelation Ministry. Nataka niwaletea habari njema siku ya leo, ikiwaambia ya kwamba Yesu anaweza katika kila jambo. Leo napenda tuongelee juu kifungo katika mwanadamu, maana kuna vifungo nyingi tu katika maisha ya mwanadamu. Unaweza ishi lakini hauwezi jua ya kwamba umefungwa. Unaweza ishi nikatembea nikafanya kila jambo ninaloliweza, lakini siwezi tambua ya kwamba kama mimi nimefungwa katika maishani mwangu. Siku ya leo ningependa tuongelee kufungwa kwa mwanadamu. Baada ya kufungwa kwa mwanadamu, ni nini ambaye kinaweza fanya ama ni nini ambaye kinaweza sababisha huyu mwanadamu akapate kufunguliwa, akapate huru katika maishani mwake? Maana kufungwa, unaweza tembea lakini umefungwa katika maisha. Unaweza tembea uko katika kazi lakini wewe umefungwa. Uko na uzao lakini uzao wako umefungwa. Uko na shamba lakini shamba lako limefungwa. Uko na uzao ambayo ulizaa katika tumbo lako lakini shetani alifunga uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba huyu Yesu Kristo siku ya leo ningependa tuongelee kufungwa kwa mwanadamu, lakini tuone baada ya kufungwa kuna suluhisho ya kufunguliwa. Maana wewe unatembea, hata umejaribu maishani mwako, umejaribu kwa ajili ya maisha, umejaribu katika waganga, umejaribu katika kienyeji, umejaribu katika mahospitali, lakini katika maishani mwako hujaona suluhisho katika ndani ya maisha yako. Lakini kama siku ya leo Kristo alivyopenda, nataka nizikwambie kwamba siku ya leo chukua muda mchache, fuatilie hii channel ama hii mahubiri. Utakapoisikia hii sauti, si mimi ambaye ninayosema, bali Roho wa Bwana ndiye ako na uzao wako, kama katika mafuno yako hauwezi pata mwelekeo na mafanikio. Unakaramika katika maisha lakini hauoni mwelekeo. Unakaramika katika uzao, unasomesha watoto lakini hauna mwelekeo. Lakini nataka nikwambie ya kwamba huyu Yesu ambaye amenipa nguvu na kibali siku ya leo nisimame mbele yako nikupasha habari njema kwa kufunguliwa kwa mwanadamu. Huyu Yesu anaweza katika kila jambo. Maybe unatembea hata katika uzao, maybe tumbo lako limefungwa, maybe katika maisha yako watoto wamefungwa, maybe watoto wako katika kazi wamefungwa. Kila mahali penye wanaenda, kila mahali penye wanajaribu, hawaoni mwelekeo, hawaoni amani, hawaoni katika kufunguliwa. Lakini siku ya leo nataka nikwambie kwamba neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo na mamlaka katika maishani mwako. Wewe unaweza tembea hata tumbo lako umefungwa, unajaribu uzao, uko na maisha mazuri, uko katika ndoa yako mzuri, lakini shetani anakuja anaona wivu, unafungwa katika ndoa yako, unafungwa katika uzao. Siku ya leo nataka nikwambie kwamba Biblia inasema ya kwamba ama maandiko ya Mungu inasema ya kwamba lisilowezekana kwa wanadamu kwako inawezekana. Sasa katika sheria mambo yenye yasiyo haikuwezekana, katika ndani ya Kristo Yesu kuna uzima, kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba mahali popote ulipo, fuatilia hii ufunuo siku ya leo upate mwelekeo katika ndani ya moyo wako. Mungu anataka kuongea juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie tena mahali pengine, kuna mambo mengi katika maishani mwako. Unaweza ishi katika dunia kama wewe mwanadamu, inaweza ishi kama duniani kama mimi mwanadamu, lakini katika uzao wangu watoto niko nao 12 ama zaidi ya 12 ama watoto 7 ama watoto 4, lakini watoto wote wamepotoka. Sasa unajaribu katika maisha, unang'ang'ana, hata watoto uliwasomesha, lakini unatarajia watoto wako wakusaidie, lakini hakuna mwelekeo katika maishani mwako. Nataka niongee na wewe mpendwa, mahali popote ulipo, unaoisikia sauti ya Mungu wa Israeli, unaisikia hii sauti ambayo inahubiri, unaisikia hii ufunuo ambayo ina neno katika maisha yako, maishani mwako. Hata umejaribu kienyeji, umejaribu waganga, umejaribu mapasta, lakini haujaona suluhisho. Siku ya leo nataka nikwambie kwamba nakutaka nikupasha habari njema katika mtu mmoja ambaye anajulikana kama Yesu Kristo. Maana huyu Yesu Kristo, maandiko inasema ya kwamba alipokuja akasaliwa katika chini ya sheria, ili awapate wenye wako katika chini ya sheria, ili awatoe katika sheria. Wewe na mimi tumeishi katika hiyo kifungo. Mimi Na wewe tumeishi katika hiyo laana, tumeishi katika utumwa katika wanadamu, tumeishi kufungiwa katika jamii yetu, tumeishi kufungiwa katika uzao wetu, tumeishi kufungiwa katika kazi ya mikono, lakini hatujapata amani. Tumejaribu hata wakanga, tumejaribu sabuni ambayo wanasema ya kwamba hii sabuni ukinunua itakusaidia, hii mchanga itakusaidia, hii irisi itakusaidia, lakini hujapata mwelekeo katika maisha yako. Umekaramika vya kutosha, lakini hujapata mwelekeo, hujapata breakthrough katika maishani mwako. Nataka nisimame mbele yako siku ya leo nikwambie kwamba kufungwa kwako leo, kama utasikia sauti ya Bwana siku ya leo, ambaye sauti ama uchumba ambaye ninataka kukupasha, huyu uchumba ya Bwana wetu Yesu Kristo, habari njema ya mfalme mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Huyu ndiye atakaye nataka nikuletee katika maishani mwako. Maybe umetembea, umepatana na waganga, umepatana na manabii, umepatana na mapasta, umepatana na mabishop, lakini hujapatana na Yesu Kristo. Siku ya leo nataka nikwambie mfalme wa amani amenituma nikuje nikwambie habari njema katika maishani mwako. Huyu habari njema utakapolisikia utapata upendo, utapata amani katika maishani mwako. Tukisoma katika maandiko, Biblia inafika mahali inasema ya kwamba kuna wale wengine wamefungwa kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Kuna wale wengine wamefungwa kwa ajili ya ushirikina wa mwanadamu. Sasa kuna vifungo aina nyingi, lakini siku ya leo nataka niongelee tu kifungo kwa mwanadamu. Wewe umeishi umefungwa katika maisha, unang'ang'ana katika kila jambo, unang'ang'ana katika maishani mwako, unang'ang'ana katika kulima, unang'ang'ana kusomesha watoto, unang'ang'ana ndoa yako. Hata umejaribu ndoa imevunjika, umejaribu kuishi maisha ya amani imezaulika, hata kazi unapata na mwisho inaisha, inapoisha huwezi pata mwelekeo. Siku ya leo nataka nikutumie habari njema ambayo Yesu Kristo amenituma mbele yako, nikwambie kwamba tunaposoma katika kitabu cha Luka ile mstari wa 18, Yesu Kristo alipokuja katika dunia alikuja kuokoa. Kristo alikuja kupata mwanadamu aliyekuwa amefungwa katika minyororo, minyororo ya magonjwa, minyororo ya ukoo, minyororo ya laana, minyororo ya majini. Wengine wetu mnaishi lakini mnasumbukana kwa ajili ya maisha ya wanadamu, mnasumbukiwa ama mnateseka kwa ajili ya uganga wa wanadamu, mmefungiwa kwa ajili ya maisha yenu, mmeteseka kwa ajili wamemsukumia majini. Lakini nataka nikwambie kuna mtu mmoja ambaye nataka nikupasha habari njema. Huyu Yesu Kristo, yeye ni zaidi ya majini. Huyu Yesu Kristo ni zaidi ya waganga. Huyu Yesu Kristo ni zaidi ya vyote. Yeye anasema ya kwamba lisilowezekana katika sheria kwake yawezekana, lisilowezekana katika dini yako, lakini leo katika ndani ya Kristo litawezekana. Lisilowezekana katika mbele ya bishop, siku ya leo litawezekana ndani mwa Kristo. Lisilowezekana katika mama yako na wazazi, leo litawezekana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka na mstari Luka 4 kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba mambo makubwa mazito katika ndani ya maishani wa mwanadamu. Anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho na Luka mstari wa 4 mstari wa mlango wa 4 mstari wa 18. Anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta leo nihubirie masikini habari njema, niwatangazie wote waliokuwa wameshikwa mateka kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili niwahubirie masikini habari njema, waliofungwa wapate kuhurwa, waliofungwa, walioonewa wakapate mwelekeo. Yaani wewe maisha yako mwako umejaribu mambo mengi lakini hauna amani, umejaribu kila jambo lakini hauna mwelekeo. Siku ya leo ni Yesu Kristo anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, amenitia mafuta ili nikuje nisimame mbele yako nikuambia habari njema ya kwamba huyu Yesu Kristo anafungua njia pasipo njia. Maisha yako jinsi inavyosumbukana, maisha yako jinsi unavyoteseka, nataka nikwambie kuna mfalme mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Siku ya leo kama utamsikia, siku ya leo kama utamkubali, umuendee yeye. Biblia inasema ya kwamba tazama, ninaenda kuweka jiwe kuu na pembeni, jiwe lililokataliwa na waashi, lakini kwa Mungu ni teule. Ile jiwe ni nani? Ni Yesu Kristo. Anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta. Leo nisimame mbele yangu ama nisimame mbele yako, usikie hii sauti. Katika hii sauti pate kufunguliwa, upate kuinuliwa, maisha yako ukapate kutoka katika Minyororo za wanadamu, ukatoke minyororo za ukoo, ukatoke minyororo katika za waganga, utoke katika hizo mila, utoke katika hizo itikadi, katika itikadi. Mungu wa Israeli, huyu Yesu Kristo upate rehema katika ndani ya maisha yake, nipate rehema katika ndani ya maisha yangu. Unaweza tembea, lakini hata huduma yako unajaribu, lakini hakuna mahali penye naenda, hakuna mahali penye nasimama. Ukisimamisha shetani anafieka, ukisimamisha unajaribu kung'ang'ana, lakini maisha yako haiendi through. Nataka nikwambie ya kwamba siku ya leo hiyo kifungo ambayo haitaki wewe uendelee na neno la Mungu, siku ya leo Bwana Yesu amekuja kulifungua hiyo vifungo, anakuja kulipasua katika jina la Yesu, anakuja kuvunja vunja hiyo mihuri ambayo ilionekana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5 kuanzia penyewe, akashika hiyo mihuri akaivunja vunja, nao ukapata amani, nao ukasoma, ama ule nabii akasoma katika hiyo ndani katika kitabu hiyo. Kitabu ni wewe pamoja na wewe, maisha yako ulikuwa umefungwa, lakini siku ya leo huyu Yesu Kristo anakuja kukufungua, anakuja kutoa katika minyororo, minyororo za wanadamu, minyororo za waganga, minyororo za ukoo, minyororo za wazazi wako, minyororo za kijiji. Kwa maana wengine mnaishi katika kijiji, lakini mmefungiwa na kijiji chenu, mmefungiwa na laana za kijiji, mmefungiwa na nguvu za Freemason, mmefungiwa na nguvu za waganga na wachawi katika maishani mwako. Lakini siku ya leo Bwana Yesu amelitumana neno la Kristo la uzima ikuja ndani ya maisha yako. Pata amani, pate kufunguliwa, pata amani, pate mwelekeo, upate kuinuliwa, toke katika aibu. Yesu akuweke katika mnara ambao unaostahili katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, siogope. Yesu anarudi na Yesu ameshakuja. Anasema ya kwamba nimesimama katika yote, yoyote atakayemwendea atapata amani, atapata upendo katika maishani mwako. Bwana Yesu ainuliwe, mpendwa. Biblia inafika mahali nikiendelea inaniambia kwamba maana alipoingia katika sinagogi alipata watu wengi wamekaa, lakini alipojitambulisha katika watu wengi akawaambia kwamba mimi nimekuja kufungua, mimi nimekuja kufungua waliofungwa, nimekuja kufungua wote. Kisichowezekana katika sheria kwake leo kitawezekana maishani mwako. Ewe mpendwa, umeng'ang'ana maisha, hata unaishi unasema ya kwamba wewe ni mhubiri, wewe ni deacon, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe maisha yako umesoma, ama wewe ni mwalimu, ama wewe ni nani, ama wewe ni lecturer, lakini maishani mwako hauna amani, umefungwa, unaishi maisha ya kung'ang'ana, unaishi maisha ya kuteseka, umeishi maisha ya uchungu katika ndani ya moyo wako, maana shetani alikuja akakufunga katika maishani mwako, shetani alikuja akakufunga katika uzao wako, shetani alikuja akakufunga katika huduma, shetani alikuja akakufunga katika minyororo. Hata ukipata kazi, hata fedha ambayo unapata haikusaidie. Ukipata pesa inaenda kwa magonjwa, ukipata pesa inaenda mahospitali. Lakini nataka nikwambie siku ya leo huyu Yesu Kristo anakuja kusimama mbele yako, anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili siku ya leo niwahubirie wa masikini habari njema, waliofungwa wapate kufunguliwa kwao, waliokuwa wameonewa wakapate heshima ndogo kupitia ndani ya Kristo. Wewe na mimi unaweza pata heshima kidogo kupitia ndani ya Kristo, naweza pata heshima kidogo kupitia ndani ya Yesu, kwa maana anasema yeye ndiye jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi. Mpendwa ulipo, ewe mama, ewe ndugu yangu, simama mahali popote ulipo, ewe mhubiri, nataka nikwambie kwamba Yesu anakuja, anakuja kulichukua kanisa, anakuja kulitoa katika minyororo ambayo shetani amelifunga katika maishani mwako. Wewe mwanadamu ndio ulikuwa umefungwa. Siku ya leo neno la Mungu limetumana katika maishani mwako. Siku ya leo upate kufunguliwa, nipate kutoka katika vifungo, nipate kutoka katika aibu za wanadamu, nipate kutoka katika aibu za ukoo, nipate kutoka aibu za kijiji zetu, nipate kutoka aibu katika nguvu za poligami. Yesu akutoe alafu upate neema, upate rehema katika ndani mwake. Kumbuka maandiko niliwafundisha ya kwamba na tukaribie kile kiti cha neema ili tupate rehema, ndiposa siku za mahitaji yako utakapoendea katika jiwe kuu la pembeni. Huyu ni Yesu Kristo. Kile kiti cha neema ni Yesu Kristo. Niliwafundisha, lakini nataka niwaambie ya kwamba tukaribie kile kiti cha neema. Hii ni kiti cha neema, ni Yesu Kristo mwenyewe. Au utapata rehema maishani mwako, utapata heshima ndogo, utapata usingizi kidogo, utapata maisha mema, utapata breakthrough katika maishani mwako katika ndani ya Kristo, si katika ndani ya dini, bali kupitia ndani ya Yesu. Sema amen. Wewe ulipo mahali popote, nataka nikueleze ya kwamba hakuna lisilowezekana kwake, maana Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana akasema ya kwamba Ufunuo wa Yohana 3:20 akasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, yeyote atakayesikia sauti yangu afungue Mimi nitakuja kwake, nitakula naye, nitalala naye, nitaishi pamoja naye. Hakika maishani mwako, ajalishi Yesu akikuja, mfalme mwenye nguvu, baba mwenye nguvu, katika ndoa yako atafunja kama minyororo, atafunja kama laana, atafunja kama uchawi, atafunja kama majini, atakufunja baa kila roho zote zilizokuwa maishani mwako, ili upate rehema, upate mwelekeo katika maishani mwako. Maana Biblia inasema ya kwamba haki zenu zisipozidi ya waandishi na Mafarisayo, hatutaingia katika ufalme wa mbinguni. Unaweza ishi miaka mingi, unaweza jiita wewe ni kuhani, unaweza jiita wewe ni mtumishi, umeokoka miaka za enzi, lakini umefungwa katika maishani mwako. Wewe ndio nataka nikwambie siku ya leo, Roho wa Bwana amenitia habari njema ili nisimame mahali pale, ama ni usikie hii sauti, upate kufunguliwa katika vifungo za wanadamu, upate kufunguliwa katika nguvu za wachawi, upate kufunguliwa katika nguvu za utasa katika maishani mwako, utoke katika vifungo za utasa, utoke. Maana wengine tumefungwa kwa ajili, hata mwingine anasema ya kwamba umeshindikana katika maisha yako, umetafuta uzao lakini hujapata. Mwingine unajaribu ya kwamba Yesu anaweza katika maishani mwako, usije ukapoteza tumaini. Huyu Yesu atakulinda katika maishani mwako. Kaa ndani ya Yesu au ili upate rehema, ili upate mwelekeo katika maishani mwako. Huyu Yesu Kristo katika maisha yako atafungua tumbo lako. Kama tumbo ndio inasumbua, uzao umejaribu maishani mwako hujapata uzao, unajaribu ndoa hauna amani kwa ajili ya uzao, umekunywa madawa, umejaribu waganga, umejaribu watu wengi, lakini hauna amani. Wengine watu wamekupatia mashauri ya ambaye haienendi ya utukufu wa Mungu, hata kama ya madawa za kimila umechanjwa, lakini hauna amani. Nataka nikwambie kama kimila za kikwenu umefanyiwa, lakini hujapata breakthrough, nataka nikwambie, tazama siku ya leo, kama utasikia sauti ya hii, upate kufuatilia hii channel, upate kusikia hii sauti ya Mungu ndani mwako. Nataka nikwambie utapata uzao katika jina la Yesu, utapata kazi katika jina, shamba utalima katika jina, maisha yako utafunguliwa katika, utakuwa mama wa heshima, wala baba wa heshima, wala kijana wa heshima katika ndani ya maisha yako, wala huduma yako itaenda mbele kulingana. Sitawaita tena watumwa, maana mtumwa hawezi kukaa nyumbani mwa baba siku zote, lakini nitawaita ya kwamba nyinyi ni marafiki, maana marafiki ataishi nyumbani mwa baba. Ilikuwa inamaanisha ya kwamba Yesu anasema ya kwamba ukikaa ndani ya Kristo Yesu, ufanyike kuwa rafiki wa Yesu Kristo maishani mwako, maishani mwangu nitapata rehema. Maana rafiki anaweza kukusaidia mahali penye mzazi hawezi kukusaidia, mahali penye ndugu yako hawezi kukusaidia. Ndiposa Yesu akatumia hii methali akasema ya kwamba sitawaita tena nyinyi watumwa, bali nitawaita nyinyi rafiki wangu. Maana ukiwa rafiki wa mtu, hakika kila shida ambayo anapitia utashia pamoja naye, atakusaidia. Ndiposa Yesu akasema sitawaita tena watumwa, bali atatuita sisi rafiki. Sisi warafiki tuliofanyika kuwa wana wake, tukafunjika katika mila, tukasema wewe ndiye njia na uzima na kweli. Tumefanyika rafiki wa Kristo Yesu kupitia ndani ya Kristo. Usije ukapoteza tumaini. Yesu anaweza katika maishani mwako. Hata kazi ulifitiniwa ikaisha maishani mwako, nataka nikwambie siku ya leo Yesu anakuja kufungua hiyo minyororo ambayo shetani alikufungia, hiyo minyororo ambayo usia alikuwekea, hiyo minyororo ambayo wakikuwa mila zenu walikuwekea, wakasema ya kwamba fulani hutapita hapa, wewe baba hutapita hapa, wewe hutasomesha, wewe hutapata, utaishi maisha ya kuteseka. Na kuambia ya kwamba katika jina la Yesu Kristo leo utapata rehema, utapata kutoka katika hiyo vifungo za wanadamu. Maana Biblia inasema ya kwamba tazama, nimeweka jiwe kula pembeni, jiwe lililokataliwa na waashi, lakini kwake ni teule. Hakika Yesu Kristo yeye ndiye mteule, yeye ndiye jiwe kula pembeni. Ukisoma katika Ufunuo ama katika kitabu cha Isaya akasema tumepewa mtoto mwanamume mmoja, mabegani pake pana ufalme. Yeye ndiye Mungu mwenye nguvu, yeye ndiye Baba wa milele, yeye ndiye mshauri wa ajabu. Maenzi yake haitakoma, wala maongezi yake haitasuiliwa na wanadamu. Hakika maishani mwako Yesu anarudi kulichukua kanisa. Wewe simama mahali popote ulipo, hiyo vifungo ambayo unaona, hiyo ndiyo nataka nikwambie siku ya leo imeisha katika jina la Yesu. Amini ya kwamba Yesu anaweza, amini ya kwamba amesimama mlangoni, anapisha, atasimama namna gani? Unaposikia hii sauti, tazama Yesu anaweza. Kama uko na uchumbe zaidi, utanifuatilia, angalia katika hiyo channel kuna namba hapo chini. Kama uko na tatizo lolote, katika jina la Yesu fuatilia hiyo namba, fuatilia hiyo channel, alafu utapata rehema zaidi ya yote. Kama utataka, tutawasiliana katika jina la Yesu. Sio kapoteza tumaini. Yesu anarudi na Yesu anahako, anaweza pasipo njia, yeye anaweza. Wacha tuombe mahali popote ulipo.
Katika jina la Yesu, jinsi ufunuo unavyotupatia, tazama imekamilika. Nasema asante. Ule mtumishi wako mahali alikowacha akapokea uzima katika maishani mwake, akapate kufunguliwa katika minyororo shetani na mapepo, na akapate kushindwa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Asante Yesu, asante Bwana.